Kufikiria kundi letu la VNK kufanya huduma siku ya leo. Mungu awabariki. Tunatamani haya madhabahu mara kwa mara, ili kwamba mtokapo nyinyi tuonekane pa nafasi yenu. Bwana asifiwe. Pia namshukuru Mungu kwa sababu kundi la VNK limeniteua mimi niwe mwalimu leo. Pamoja kwamba kuna usisimuaji, sitahubiri, nitafundisha. Tusome. Kuna mtu ambaye tumeagana naye kwa ajili ya
Mwanzo wa sura yake ya 12 na mstari wa 10 hadi wa 12, au 22, samani, 10 kwa 12. Neno la Mungu linasema hivi: Kisha akanyoosha mkono wake na akachukua kisu ili amchinje mwanawe. Lakini malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akamwambia, Abrahamu. Abrahamu akajibu, mimi hapa. 12. Akamwambia, usimdhuru kijana wala usimtendee jambo lolote. Sasa ninajua kwamba unamcha Mungu kwa sababu hukunizuilia mwana wako pekee. Amena.
alimpa cheo cha kuwa mkuu wa imani. Amen. Anaitwa baba wa imani. Kwa nini Ibrahimu aliitwa baba wa imani? Ni kwa sababu Ibrahimu alifanya miaka mingi na mke wake au kuzaa mtoto, lakini walikuwa wameshakuwa wazee. Mke wake alikuwa ameshafika kwenye miaka 90 hivi, hajazaa. Ndipo Mungu asema boacha boishile imani ya ukichaa. Ndiyo neno ambalo tutazungumza siku ya leo. Kwa kukomboa muda, hapa kuna mambo mawili, kuna neno imani na neno kichaa. Kwenye utangulizi wa somo letu tutaonyesha maana ya imani na maana ya neno kichaa. Amen. Bwana asifiwe. Tuko sawa? Asante. Hiyo ndiyo maana ya neno imani. Bwana atusaidie. Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Wewe unatarajia nini? Mimi natarajia nini? Amen. Mambo yasiyoonekana. Ni mambo yapi yasiyoonekana ambayo tunayatarajia? Bwana tusaidie. Hiyo ndio maana ya neno imani. Na neno kichaa maana yake ni kuwa na wigo wa tabia fulani isiyo ya kawaida inayoambatana na matatizo ya akili. Tukisema wigo, ina maana kuiga tabia fulani ambayo si kawaida yako, inayoambatana na matatizo ya akili. Bwana Yesu atusaidie. Kumbe tunaona mtu ambaye anaitwa kichaa ana matatizo ya nini? Ibrahimu. Unatakiwa uwe kichaa. Amen. Kwa sababu Ibrahimu alikuwa na mtoto mmoja kwenda Freemason. Kule wanatoa sadaka ya mtoto, wanatoa kafara. Ina maana Ibrahimu alikubali kumtoa mwanawe kafara ili kwamba Mungu atukuke, ili kwamba atimize kile ambacho Mungu anakitaka. Amen. Wewe vete bana mwenji abo ni mama omuntu wake mwana Mungu niho tushio oetambo yainga mwene wa ukatenda niho unori mwana wa mbele utagelele uhimwene oye na kwero kuno singele.
Yawezekana wengine watasema kwamba ota moyo wa sawa. Mungu mwikulu anambona nibo ni yake wane mwana leo Mungu iwamba. Bwana tusaidie. Lakini Ibrahimu hakuangalia hilo. Kuna wengine kupimwa imani. Yawezekana katika tembea tembea zake mahali amekula, kwenye chakula kile kulikuwa sumu. Amekula chakula ambacho kiko sumu. Anapoanza kuumwa mpaka nyake kepi. Bange bale bachungaji, bange bale bainjilisti, imusumu na leo kanisa tu. Na hii na leo kanisa nyawa. Kuna wengine mpaka dhehebu washabadilisha. Walikuwa wa Methodist, leo wanaitwa waneno kwa sababu waseme amen. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Tutaona mambo yatarajiwayo. Sisi kama kanisa, sisi kama Wakristo tunatarajia nini? Amen. Jambo la pili hapa ni mambo yasiyoonekana. Ili kwamba uwe na imani iliyo thabiti, uamini mambo usiyoyaona. Jambo la tatu, nguvu ya imani. Na jambo la nne tutasema baadhi ya watu waliokuwa na imani ya ukichaa. Amen. Tuone neno la kwanza, mambo yatarajiwayo. Msomaji wangu tusomee pale tulipoagana.
Bibi harusi ni wa bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi anayesimama karibu naye na kusikiliza kutoka kwake.
Tunasema mambo ina maana tunatarajia ufalme wa mbinguni. Kwa sababu sisi ni mabibi harusi. Mtu kama anaandaa harusi, kuna vitu anavyovifanya vya maandalizi. Amen. Bwana tusaidie. Bila kwa harusi akiwa kabisa ushugi, lazima awe na ushugi. Sisi kama mabibi harusi, kuna vitu vitatu vikubwa ambavyo tunamwangalia Kristo kama bwana harusi, ili kwamba akija kulaki kanisa, akija kufanya harusi na sisi, atukute tuko tayari. Tuseme tu vitu kwa haraka. Amen. Cha kwanza ambacho tunaanza kukiandaa ni matendo mema. Tunafanya matendo mema yale ambayo yatampendeza Kristo, ili kwamba aje atuchukue afanye harusi na sisi. Ndio maana utakuta msichana kama bado yuko kwao, anaficha tabia zake za asili, ili kwamba yule mwanaume amuone ni mbora kwa kila kitu. Akisha kuolewa asikulema kati chake tabia cha asili cha chanjimone. Lakini kitu kingine, kwa hivyo sisi kama mabibi harusi lazima tujiandae kwa haya mambo. Jambo lingine ambalo tunalifanya, tunajiandaa kwa matoleo, tunamtolea Mungu, kwa sababu maandiko yanasema kuna watu wanapokea malaika pasina wao kufahamu. Amen. Ndio maana Ibrahimu alipokea malaika pasina yeye kufahamu, lakini akawatolea, akawapa chakula, akachukua kwenye mifugo yake mfugo ambao anaupenda sana, akawatengenezea chakula. Waliposhiba wakamwambia, siku kama ya leo mwaka ujao utalea mtoto. Amen. Bwana atusaidie. Naamini kama wewe uko miongoni mwa mabibi harusi, kumtolea Mungu si kitu, kwa maana vyote tulivyo navyo ni vya kwake yeye Kristo. Tuseme jambo la pili.
Kwa imani Noa Wa haki ipatikanayo kwa imani. Amena.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na italeta mafuriko makubwa. Hivi tuulizane, Nuhu aliona ile mvua kabla haijaja? Aliamini Mungu ameniambia. Amen. Na hivi jinsi Mungu amesema, lazima hili jambo litatokea. Kwa sababu Nuhu alimwamini Mungu. Ila watu ambao walihubiriwa na Nuhu walichukua nini zao. Waliona kama vile Nuhu anachapenda kuwa na imani hadi waone kitu na macho. Na ndivyo tulivyo leo. Maandiko yanatuambia kwamba, lakini watu wanasema mwele ingate nalo utana. Sina pata chinge pesa. Ina maana kuna watu wanataka wakitoa hapa kufika nyumbani, mtu aliyoko Marekani ampigie simu. Mbecho mimi napatia pesa tu ndio la kichibeli kwa sababu ameacha nitoa 50,000. Bwana tusaidie. Lakini kumbe baraka za Mungu ni tofauti na jinsi tunavyofikiri sisi wanadamu. Unaweza ukafikiria jinsi umetoa 50,000 utapata 500,000, lakini kumbe nyumbani mwako mnaingia jaribu ya magonjwa. Yawezekana kuna mtoto wako angekufa kwa sababu ya matoleo uliyoyatoa. Mungu anazuia kifo. Anamjua Mungu. Mungu akamtoa duniani akamleta akamuingiza kanisani. Kuna wengine watoto wao wanaolewa vizuri kwa sababu ya matoleo yao. Kuna wengine kulingana na matoleo wanayoyatoa watoto wao wanafaulu shule. Amen. Wafaransa wanasema Mungu ni multisystem. Kile hakilingani na sadaka uliyotoa. Analeta muujiza ulio wa juu zaidi. Bariki kile akipendacho yeye Mungu, sio kile ukipendacho wewe. Tuko sawa? Bwana asifiwe sana. Amen. Jambo la tatu tumesema, tutasema nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Msomaji wangu, soma baba.
Tunasoma Injili ya Yohana sura ya 20 na mstari wa 24. Anaitwa Didimasi, yaani pacha. Wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Alama za misumari mikononi mwake na kuweka kidole changu kwenye hizo alama za misumari na mkono wangu ubavuni mwake, sitaamini. Baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwa tena pamoja ndani ya nyumba, naye Tomaso alikuwa pamoja nao samani. Ndipo Yesu akaja mlangoni, milango ikawa imefungwa, na kusimama katikati yao akasema, amini, amani iwe nanyi. Kisha akawaambia Tomaso, weka kidole chako hapa na uone mikono yangu, nyoosha mkono wako uguse ubavuni mwangu, usiwe na shaka, bali uamini tu. Tomaso akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, umeamini kwa kuwa umeniona? Wamebarikiwa wale ambao hawajaona lakini wameamini. Amena.
Hakuamini. Akawaambia, mimi nikimuona, nikiona ile mikuki aliyochomwa ubavuni, nikigusa, nikiona ile misumari mikononi, nikigusa, Ndipo nitamwamini ndiye Kristo mliyemuona. Amen. Yesu akawatokea ili kwamba Tomaso aamini. Tunasema nguvu ya nini? Ya imani. Maandiko yanasema imani bila matendo imekufa. Bwana tusaidie sana. Alipomuona Kristo akaamini. Ni kweli alifanya nini? Alifufuka. Na bila kuishi matendo ya Mungu kwa macho ya nyama. Kama wengi wetu hawako kanisani leo. Amen. Tukiulizana humu, mmoja wetu anyooshe mkono ambaye hajawahi kutendewa muujiza na Mungu. Kukionekana mmoja, ina maana huyo mmoja ni mwongo. Amen. Kila mmoja wetu ana muujiza ambao amesha kuona na macho, ambao alitendewa na Mungu. Bwana tusaidie. Kila mmoja wetu. Kuna wengine walilazwa hospitalini, watu 6, watano wakafa, akabaki yeye. Kwa nini wewe? Amen. Kuna wengi mlisoma mkamaliza shule, wewe una kazi, wengine hawajapata kazi. Kwa nini wewe? Amen. Kwa nini vijana wengi kama sisi wao ulimwenguni wasimwabudu Mungu? Mungu akuokoe wewe. Hata hapo ulipo ni muujiza. Amen. Kuna wengine kwa miaka 2 wakafa, wengine walifia tumboni. Kwa nini wewe mpaka leo uwe hai? Ni muujiza. Kama jinsi alivyoona nani? Bartimayo. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe. Labda tukisema mtu mmoja tutaona labda kwenye maandiko yote, Biblia yote alikuwa tu ni huyu mtu mmoja. Tuone kwanza jinsi Ibrahimu alipoambiwa na Mungu atapata mtoto, jinsi alivyofanya na jinsi alivyosema. Tusomee baba Mwanzo 17:17 hadi 19.
Abrahamu akaanguka kifudifudi, akacheka na kusema moyoni mwake, je, mtu wa miaka 100 aweza kuzaa mwana? Je, Sara atazaa mtoto katika umri wa miaka 90? 18. Abrahamu akamwambia Mungu, laiti Ismaeli naye angeshiriki baraka yako. 19. Ndipo Mungu akasema, ndiyo, lakini mkeo Sara atakuzalia wewe mwana, nawe utamwita jina lake Isaka. Nitalithibitisha agano langu naye kama agano la milele kwa ajili yake na uzao wake baada yake. Amena.
Mke wako atazaa. Hakuamini. Kwanza alicheka, lakini hakufanya nini? Kilichompa nguvu ya lile neno ni kuona mke wake amefanya nini? Ninataka ujue leo, pesa ambazo utazitoa leo hazitaenda bure. Amen. Utauona muujiza kwa macho kama jinsi Ibrahimu alivyoona kabla hujafa. Bwana atusaidie. Ibrahimu akamwambia labda angekuwa fulani, labda sipendi kusema historia za huyo fulani, labda angekuwa fulani. Sasa tujifunze kitu hapa. Mungu akamwambia Ibrahimu kwamba huyo mtoto utamwita Isaka na wewe utafanya agano naye. Huyo mtu ambaye atafanyiwa agano naye, Mungu tena anamuomba muue huyo mtoto. Hapa tunaweza tukajifunza, yawezekana Ibrahimu alijua tu Mungu hatamuua kwa sababu kuna maagano.
Mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiweka agano na mtu, lazima lile agano litimie. Kupite miaka, kupite miezi, lazima lile agano litimie. Ndio maana mwimbaji anasema, yeye Mungu akisema atabariki, hakuna awezaye kuzuia. Hata wachawi wa ulimwengu mzima wakusonge kiasi gani, hawataweza kuzuia ahadi, agano za Mungu na wewe. Amen. Na kama Mungu ameweka agano na wewe leo, utamtolea ili kwamba agano zitimie. Bwana tusaidie. Tuseme jambo la mwisho. Tushiba alikata ili kwamba hata familia ikimsema kwa sababu anaua mtoto wake, anajua huyo mtoto alipewa na Mungu. Tapi kama familia itasema nini, iseme mtoto sio wa familia ya Mungu. Bwana tusaidie. Lakini pia ukisoma Marko 12:20 42 hadi 43 utamuona mama mjane. Hivi humu kuna vipindi ambavyo tunavifanya sadaka ya wasiojiweza, na wale wasiojiweza wajane wako miongoni. Alafu tena wale wasiojiweza wanasimama wanatoa sadaka, lakini bado mtu Mungu waige beshoiki isa. Karibu msomaji.
Injili na mstari wake wa 42 hadi 43. Neno la Mungu linasema hivi: Lakini mjane mmoja maskini akaja na kuweka sarafu mbili ndogo za shaba zenye thamani ya senti 2. 42 na 3. Yesu akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyo mjane maskini ameweka katika sanduku la hazina zaidi ya watu wengine wote. Amena.
Amen. Ndizo alizozichukua akamtolea Mungu. Bwana atusaidie. Lakini kulikuwa watu wengine wengi waliotoa tofauti na yeye. Kuna watu waliotoa kwa viwango vya juu tofauti na zile pesa zake. Kwa nini Kristo aseme yeye ametoa zaidi? Alitazama moyo na akatazama na kipato. Amen. Na maandiko yanasema heri ya kutoa inazidi heri ya kupokea. Kama ushawahi kutolewa tolewa sana, basi Mungu leo anakudai na wewe sasa umtolee. Amen. Kwa matoleo hakunaga mjane, hakunaga yatima, hakuna maskini wala tajiri. Kwa sababu mmoja anaweza akawa maskini wa pesa, lakini ni tajiri wa neno la Mungu. Bwana tusaidie. Huko katika ulimwengu wa mwili watu wanamuona fulani ana pesa nyingi. Katika ulimwengu wa roho, yule anayeonekana ni maskini, Lazaro, Mungu anamuona ndiye tajiri. Ndio maana katika ulimwengu wa mwili Lazaro alipoonekana kuwa maskini, walipokufa yule tajiri na maskini Lazaro, basi yule tajiri akaanza kumsihi Lazaro maskini amsaidie toni la maji. Toni, mtu ambaye alikuwa anakula chakula ambacho anatupia mbwa, ndo Lazaro anakula. Bwana atusaidie. Watu waliomo ndani ya Yesu kikamilifu si maskini. Amen. Kwa sababu utajiri tulio nao ni ufalme wa mbingu. Yesu hakuja kuhubiri tuwe matajiri wa ulimwengu huu. Laiti kwamba angekuja kuhubiri tuwe tunakufuata, kwako tutapata nini? Yesu akamjibu, kwanza hapa duniani 100%, kisha ufalme wa mbingu. Tujiulize hapa, Kristo kabla hajafa aliacha ghorofa ngapi?
Tote kutoka kwa pepe au shika vikipe vinga. Sa alimtoa Petro kwenye uvuvi. Lakini alimwambia hapa duniani asilimia. Watu wanaposikia hii hatua wanasema ile pesa kuliko tutambua matonga hano tatuna mashichanga mwene ng'ombe na nabo ene ili obe oshikale nabo ene. Kuna watu watatoa pesa hapa nyumbani hawana hata 100, lakini wiki haitaisha zile pesa atakuja kuzitoa. Ile ahadi inalo pia nazidi na chubia pesa. Amen. Tulisikia baada ya Yesu kumwambia Petro, Petro akajenga ghorofa ngapi kwenye Biblia inasema? Amen. Ukitarajia ashikondi yote. Mpaka ashikondi yote. No, sisi tunajua tunapowekea mali zetu tunampa bwana harusi. Mama mariaji matushi tumi ushitanguwa kama ghorofa huko. Amen. Tutajenga ghorofa leo. Ukisoma kwa mjane kisha 10 ili kwamba ashote abona mubili kwa mwisho bwashikala pale ebo bange pale kelele ilikuwa itevange. Tunasema watu waliokuwa na imani ya ukichaa. Elia akamwambia, nimuona nasome makimisola ashimo oyile kama aje samahani omushele na mkate. Kama ni na mkate. Kama ni motola yenu misato esatu wangu ni shumo ya tuange tola kelele Mungu. Amen. Elia shiwele mimi vile vile ositango etela yine kwanza. Ine abukeo antungaji. Nashikana naye no bakuli mwetu mtu otango etela ine mchungaji kwanza. Bashibandikizwa aba ama wake abasaya ilia ile nishimme ikambo talebe wewe kabisa. Lakini yule mama mjane, kwa sababu alikuwa na imani ya ukichaa, alijisikia kama ni kufa njaa sawa, lakini mtumishi wa Mungu kwanza kuwa na imani iliyo thabiti. Na watu wachache ambao wako na imani ya ukichaa. Bwana tusaidie. Kwa dakika chache, kwa heshima yako mchungaji, kama mwangalizi naomba usimame. Tuko na dakika, naomba watu 15 kila mtu tumbariki mchungaji kwa ajili ya kwenda kwenye kikao. Nitaomba mtu mmoja wa VMK asimame. Isha.
Kwa niaba ya VNK tumetoa shilingi 50,000 kwa kusafirisha mchungaji. Haleluya.
Amen. Amen.
Na kwa niaba ya familia yangu tumeongeza shilingi 10,000. Haleluya.
Amen. Amen. Hiki chombo tunakiweka kwa ajili ya wale ambao tunawaita tu, kama wanakeshi wanaweka huko. Muda wa kusema mtu atoke kule na kuja, tukomboe muda. Bwana asifiwe.
Na amona mchungaji longe totolwe atotolelwe ano byaona mpaka ewe aye ili tumanye mpaka sura yetu na mone aye oyo babi mubi obi ongo kwa itenjo, lakini ngama mtotala yawe ito atendo yose ya yose je yuko watu bito tenda tenda na mone telo mto kwa mu tosafirishe ushikilele ngao mufikiria bini mwataka shisake mwabochoka ewa manini tobela ne to mchoka amanye bakushukuru wai bato wachoka ewe no bata ebe bata muna choka ewe unalosafirisha ewe ile mumo ebi msafirisha ina maana mwabochoka ewe kwa
Amen. Amen.
Abile sawa biyo lubatabata nona watu bongane nane lelo bi omile nosamani sana nongele mi omile.
Amen. Karibu.
Abechangiwe enongena jamaa yani tutanga 10,000.
Amen.
Amena.
Amen. Amen. Karibu kwa mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abetsangi bwema.
Amen.
Ine mtouma oseksio moja. Mara nyingi tukiungwa sifa manga cha mtumishi au mchungaji wetu ano yetu anuruwani. Abetsangiwe. Lakini mango manamona bene bene mto ambia imana ano yetu sisimwaji lumbaka nchubi yayo conference bantu bashiba kimya nile momone timango na kusawo tutungungo chila sifa onya ocho wawabupe obeangibwa abetsangiwe mubibyo ishile byagene anga bene bene utumsawo ocho wa kweli bantu baimane to ete emo ito naisemba bawa mbaka batano bana bale na makala bachuyungana ne to so to lanye 10,000 10,000 bakwambaka batano bale bale na makala bale bakonda mchunga 10,000 10,000.
Ndio. Amen. Amen.
Karibu karibu bakwambaka batano bale bakonda mchubeni yayo conference bakonda longe bakonde chubeni mono mwa anu yetu baimane amunganane tolanye 10,000 10,000. Karibu karibu tuele basato tato na ene batano shishi ume ano wanga tato na ene wambaka batano bene batano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu tuele basato ao sabange babiri toeni. Karibu sana. Toeni batano. Asante. Kila mtu otende tena bya yungwe tena. Ine nile nto sektere ya kwanza. Nile baba wa familia ya bana babene na machiumo na onda manga Kristo. Oniaba ya nchuwe ya nile 10,000 kesh nile nenge 10 ile deni yocho baadaye. Asante.
Amen.
Ndio amechangiwe nonge nakanyamanga byola ano lumbaka lwano ngenyi nasusia mchungaji itushika ukiwa ano twaonda ndeliva ano atamia iomi twaosa faranga tu mfuko, lakini na ile naepetane 10,000 ichino chini ano.
Amen. Amen.
Amena.
Amen.
Abechangiwe sawa etuma bechu toimana ano ilumbaka lotu msao na bechu babili ba DD City tosalangwa nawe to mtoimani na DD City iyo shielo sheje to pensa abechangiwe
Chinga.
tuli bantu babili wa DD City to lusha 20,000.
Asante. Ibarikiwe. Amen. Shute ambayo utanga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ubarikiwe. Karibu sana. Amen. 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 Wewe ndio maombi. Waandishi na kama bandima. Amen. Ubarikiwe.
Bwe angiwe mange inashishitende ila nilina nukabira tata Mike atende kidogo namwona alikimya manga.
Abachangiwe nashukuru kwa niaba ya mambo tubya 20,000.
Amena.
Changiwe inashishi matakitenda lumbaka.
Mwenyekiti wa VNK leo.
Bwana mbarikiwe.
Amen.
Sawa. Betu tukigochigwa vijana ni nguvu ya kanisa.
Nguvu ya kanisa.
Bwana mbarikiwe.
Amen.
VGK mupo?
Tupo.
Barikiwe.
Nalonge twele hano tuli bamama nino hano akweli bamama bajiweza kabisa.
Ndio.
One abalonge wa mchungaji wetu ntei binwanile mama na benge 5,000 isafirisha mchungaji imwana wa mama ntoba bali na mia.
Amen. Amen.
Mwana mbangibwe nangibwe longe nilonge mwana watisafirisha mchungaji wetu yena tane ndome na tane ndome chisato na wani mwana umutakanga 5,000.
Amen. Amen.
Mwana mbangibwe.
Amen. Amen.
Mwana mbangibwe.
Ubarikiwe. Wende wakuandike.
Mwana mbangibwe longe.
Amen.
Nonge nisafirisha wetu mchungaji na bela ile konde ele yao yote ta.
Bali mwande a. Bali mwande amoro mama tukakutaka olo pamoja ewa.
Mweneo meangiwe nongera ne familia tobe 5,000.
Amen.
Mwana mbangibwe nonge familia na ba 5,000.
Amen. Amen.
Mweneo meangiwe ine iyo kwanza shina taka mchungaji aye ogi nataka zamiano ani
Amen. Ndiyo. Amen.
ine nane familia nonge nachangiza 5,000.
Ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ahimidiwe.
Amen.
Ninonge mbwane bubasha nabu osi nabe aike 5000.
Amen. Twabeana kikeshi elia 50 atotenda weto mwenyekiti yano uramandana abunelete chifaranga. Bwana asifiwe. Karibu ubange watu.
Abachangiwe
Amen.
inonge shishina ato lakini na natanga chane elfu chinachi.
Amen. Mwenye omba mbele ya Mungu. Tumuleka kushina tenda. Mbele tubaelea oto wachungaji wa neno lutatu. Tatushikane yeke ya mto ule muleka kuchibwa.
Kikone kwetu muunda watu tabayo conference. Nanga watu tabayo conference nuru hii yose. Tabale bale wachungaji bashi bashisera. Ngama waya u. Na ukimona kitashi wana kile kitabaya. Ange babili tabashiye na wana kitabaya. Ibi tumona tuita kipendeleo. Na mwana ni bono mbaka wa mubato mwana tuto amele inga tubile tumi umile mutu yambe. Sasa nishomona tungane batuma matano bana bila kama tu satu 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 3,000 tu batu ubatata ubamisea no bazee ule wose uniungwa 3,000 tachile 10,000 wala 5,000 3,000 tole kama tupate 3,000 chisatu tu atinge chakoma nomba kalwa anaje wakashabayo conference lwa satu nomba kalwa anaje baba le conference lwainga to awengine mu kanisa abe changi ele kuinga ya kunesha mu conference to ni bo ele inge ingombele iyo tanja nesha nga mu yo conference egoma uno 3,000 ni mwana chakuma.
Amen.
Ombe. Mfalme wetu Mungu uliye juu ya yote, asante kwa sababu Mungu ulimfanya mwanadamu kuwa kiumbe bora, akawa juu ya viumbe vyote. Ni kwa sababu ya kazi hizi Mungu, na ndiyo maana Mungu ukamfanya akawa mkuu ya malaika, na hata wewe ukasema ya kuwa
Ni nani aliyewaambia kuwa mimi nimemfanya malaika kuwa mkuu? Bali mimi nimemteua mwanadamu awe juu ya viumbe vyote, na atawale dunia, na atawale na vitu vyote viko juu ya dunia. Ni kwa sababu ya kazi hizi mwanadamu anazozifanya kwa mikono yake, anazifanya kwa juhudi yake. Kwa hiyo Mungu, tunaomba ubariki wote wana wako Mungu uliowatolea mwana wako hata akafa pale msalabani kwa ajili ya kuwaokoa. Asiyepata wokovu wala hana nafasi Mungu ya kujua hapa, wala haya ndiyo kunakotoka baraka. Basi Mungu uwabariki wote. Mungu ubariki hata mahali wanapotafutia Kristo, kwa sababu ulikosema mahali mali hii itakapokaa na ndipo kutakaa na mioyo yao. Asante kwa sababu yote tuyaombapo, Mungu wewe wayajibu kwa muda wako. Ni katika jina lako Kristo Yesu uliye juu ya mwamba wetu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sawa, kwa matangazo yaliyosalia ni kwamba watakaohudumia wiki ijayo, msimamizi atakuwa Tambwe Wilonja, mhubiri Shabani Wilonja, mwimbishaji atakuwa Asende Abea System. Mungu atubariki. Amen.
Baada ya kuplay moja, mchungaji mwangalizi atapana ibada. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu.
Angiwe. Twatenda mwabyuka kanisa. Tushita tusheke yano tushkwanyata. Ile inga ya uitana twalungwana lukengo lyo lola mwachi. Wachule ghafla kule Dar es Salaam. Twana mu matu yo lola ewo lumbaka atwa ya anda. Mwachi atwa ya anda iwa nikulula mbele nani. Akili malobo akilweta mya ebili tu wiki mya achi. Inge mya amwenji yosele ya malwachi. Kwatire chama. Twe maulo malutwila twana watu anya nale. Tubibo twakanya. Etuli mutenda mwana ikanga linu ilanda. Tuba hano aino meza twazungumzungu mubutu. Tushile muna bolombochi bwa kwaya wa musho wa mu batu batano babe mwino yetu ekao. Na bolombochi bwa jeni vi tata wa mikuru twaone naona watena linu ikambo la lusuku alilanga nsenge. Mwale mwaima tu abyamanga ntende ele bingi byamanga lundi lusuku aimani tubwela byamanga. Chobe pelo chiba muchunge netu. Twichunge netu. Alembe obe atu wateleche mbyose. Mango matule mutu unu yungwa na bikambo wa mwitu. Acho sangwa ibunga mchango michango ya chetu numba. Anasangwa ichinga mchango yetani na betu bana, yetani na betu baachi, yetani na betu balume.
Lumbaka nyake ila itwalishibwa twaona mwene ombo tukwatiliche linda lyo bikambo ulikwatiliche. Twakanyamanga Yesu mpaka miambo yose twaambano utuelela. Ngena cha wetu Mwami Yesu, lunu lwabe cha Tata na emu ya mtima wa maha bibe netu mano mango na ale ose muli Yesu twauna. Amen.